أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. صدق الله العلي العظيم. طبعا kama ilivyokuwa maalum na maarufu kwetu sote, tukiwa katika masiku haya ya mwisho ya mwezi huu mtakatifu wa Rajab, miongoni mwa miezi mitukufu ambao imepewa hadhi na utukufu mkubwa, na tukiwa leo hii mwezi 28, jana tu tumekamilisha mwezi 27 ambao ni moja katika siku kubwa, siku takatifu ambao ndani yake kuna matukio makubwa matakatifu ambayo yametokea katika siku au usiku wa jana. Tulizungumza katika hutuba iliyopita kwamba tuko katika wiki hii ambayo ndani yake kuna tukio kubwa la Isra na Mi'raj, lakini vile vile kwa baadhi ya maulama na hususan maulama wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim, kuna tukio jingine kubwa vile vile la kupewa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambayo yananasibishwa kwamba tukio hili pia lilitokea mwezi 27 wa Rajab. Kwa hiyo mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, lakini ndani yake kuna matukio matukufu, tukio la kupewa utume Mtume Muhammad, lakini vile vile tukio la safari mbili takatifu, safari ya Isra na safari ya Mi'raj. Hizi ni safari mbili. Katika sura ya Isra ambayo imepewa jina hilo, ambayo tuliisoma mukaddima, subhanallazi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hadha huwa sabab, kwamba ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake. Darasa la kwanza ambalo tunalipata katika tukio hili maarufu ambalo mushakikuna wanatia shaka safari hii kwamba iweje umbali uliokuwepo kutoka Maka mpaka Palestine ni safari ya kipindi kile ya mwezi mzima, iweje we Muhammad utuambie umeenda kwa usiku, sio usiku tena, baadhi ya usiku, Umeenda safari mbili kubwa. Kwa hiyo wanasema la, makusudio ya safari hii ameenda kiroho, hajaenda kimwili. Rihla ruhiyan fil manam, ameenda kama vile tunavyoota kwamba sasa hivi unaota umesafiri, umeenda Pemba, umeenda wapi, ukarudi, alafu ukashtuka uko kitandani, kwamba safari ile haikuwa ni ya ruhu wal jasad, ilikuwa ni ya kiroho tu. Wanaotia shaka msafara huu mtakatifu wanasema haikuwa safari ya kimwili kutokana na masafa. Taban pengine wamesahau vitu vingi, kwa sababu ukisoma ndani ya Quran katika tukio la Suleiman na Balqis, qala ifritu min aljinni ana atika bihi kabla an taquma min makamik. Salman alipotaka aletewe ile arshi ya Balqis akasema nani ataletea kwa haraka zaidi? Wakati Salman au Suleiman ala nabiyina wa alihi afdalu salatu wassalam yupo katika ardhi ya Sham, Syria sasa hivi, ardhi ya Sham, sijui ni mji gani, lakini ardhi ya Sham. Shamu kipindi kile inakusanya Syria sasa hivi, inakusanya Jordan, inakusanya Palestine yenyewe. Na Balqis yuko katika nchi ya Yemen. Balqis yuko katika nchi ya Yemen, masafa marefu. Jini anamwambia Suleiman, mimi nitaleta hiyo arshi kwa muda tu wa kuwe kunyanyuka au kukaa na kunyanyuka kutoka kwenye kiti chako, arshi itakuwa iko mbele yako. Kiti cha huyu cha ufalme, huyu ni jini anasema hivi, ifritu min aljin, anamwambia nitakuletea. Suleiman akamwambia wewe utakuwa umechelewa sana, muda huo kwamba kunyanya kusimama utakuwa umechelewa. Akatokea mtu ambaye mwenyewe anasema amepewa ilmu min alkitab, akamwambia ana atika kabla an yartadda ilaika tarfak, kabla ya jicho kupepesa kufumba na kufungua, mimi nitakuwa nimekileta hichi kiti. Na vile vile mwisho anasema na hivyo nitakuwa nimechelewa sana. Huyu ni mwanadamu. Akaambia wewe unafaa. Kiti kikaletwa kwa muda huo. Huyu ni mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumfanyia muujiza safari mtume wake, Mungu mwenyewe ambaye amemuumba mwanadamu, ambaye ameleta kiti cha mfalme kwa muda wa kupepesa jicho, kufumba na kufumbua. Sasa iweje mtu atie shaka nguvu za Mungu za kumtoa mtume wake usiku kutoka Maka mpaka Palestine, na alipofika pale akasalisha mitume wote kama tunavyoambiwa katika kisa hichi, katika moja ya matukio makubwa, kuwaswalisha mitume wote 124,000 Mwenyezi Mungu alimletea. Na hili ni dogo kwa Mungu kurejesha roho za mitume, yani kurejesha zile roho, kwa sababu roho ziko hai, kurejesha roho za mitume wakawepo pale, wakaswalishwa pale na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtu anashaki hili tukio hili. Kwa hiyo tunasema kwamba hili ni jepesi kwa Mungu, kwa sababu tayari yameshatangulia matukio kama haya kabla ya hili. Safari hii ikaanzia mji wa Maka ikenda mpaka Palestine, katika msikiti huu mtakatifu, kibla cha mwanzo cha Waislamu. Jambo la mwanzo lilofanyiwa mtume wetu Muhammad ni kuletewa mitume wengine wote na kuwaswalisha pale. Ni sharafu ya kwanza hii, wakiwemo mitume wote.
Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimillah, Isa Ruhullah, Abul Bashar Adam, wote akatangulizwa yeye na kuwaswalisha katika tukio hili tukufu. Lakini kabla ya hapo, kikisomwa kisa hichi ambao kina mambo mengi, kisa cha Isra, safari hii na matukio mengi. Ukisoma katika matukio kwamba katika muda waliotoka pale wakapita sehemu inaitwa Baitul Laham, msafara wake na Jibrail ukasimama pale. Baitul Laham ni sehemu ambayo alizaliwa Masihu Isa, wakasimama pale, akaambiwa hapa ndipo alivyozaliwa Isa, swali rakaa mbili. Mtume akaswali pale. Msafara ule ulipita mpaka katika Jabal Turi Sina, msafara ukasimama pale. Bwana Mtume akaambiwa hapa ndipo aliposemeshwa Musa, shuka uswali rakaa mbili. Kwa hiyo alikuwa akipitishwa katika kila sehemu ambayo mitume walipita sehemu zile au walizaliwa, mpaka msafara kufikia katika sehemu ile iliyokusudiwa, kituo cha mwanzo. Alipofika akafungwa farasi kipando chake Al-Buraq na kuswalisha mitume wote waliokuwa pale. Hapo ikawa imeimaliza safari ya Isra. Kwa hiyo Isra ni kutoka Maka na kuishia Palestine, katika mji wa msikiti mtakatifu, katika kibla hichi cha mwanzo. Msafara wa mwanzo ukaishia hapo. Ndo aya zinazotuambia subhanalladhi asra biabdihi. Kwa hiyo alopelekwa ni mtume yeye mwenyewe, sio ndoto. Ndio maana aya inasema asra biabdihi, ma kala asra biruhihi biruya, la, biabdihi, amempeleka mja wake. Yani mtume mwenyewe ndiyo alopelekwa, si ndoto wala njozi, ni mwenyewe. Halafu kwa mtu mwenye akili ndogo kwamba kama ingalikuwa ndoto iweje kuwa na buraku tena kupanda? Ndoto haipandi, yani roho, kwamba unaupanda ni mwili, ni jasad. Sasa burak, na wasomi wote wanakubaliana kwamba mtume alipanda burak. Sasa kama ni ndoto, hiyo buraku amempandaje yani? Kwa hiyo tutoe shaka kwamba aliyokwenda ni safari ya kiroho na kimwili, sio ndoto. Sio ndoto, kwa sababu ndoto haipandi kipando, inayopanda kipando ni mwili. Baada ya msafara wa mwanzo huu, msafara wa pili ukaanza kutoka pale sehemu ya usiku ule, na kwa mujibu wa riwaya ni kwamba msafara ulianza baada ya swala ya Isha, pamoja na tofauti kwamba ameondoka pale msikitini umeanzia, la, umeanza nyumbani kwake, umeanzia kwa Bait Ummu Han, lakini msafara ulianzia Maka baada ya swala ya Isha kuelekea Palestine. Baada ya tukio la Palestine katika msikiti huu mtakatifu, pamoja na tukio kubwa la kuwaswalisha mitume, msafara wa pili ukatoka pale kwa kasi ya hali ya juu kuelekea katika masafa ya juu na mbingu za juu, kuanzia mbingu ya kwanza. Wale wasomi wanaosoma geography wanaelewa masafa kutoka ardhini mpaka mbingu ya kwanza. Kwa haraka haraka, kwa masafa ya kukata kwa haraka haipungui, ili chombo chenye uwezo wa kufika kule kisikate kwa dakika pengine ni maili zisizopungua 300,000 pengine, masafa ya haraka yani, ili uende haraka huko juu, chombo chenye kasi ya hali ya juu. Nafikiri wasomi kina Dr. Ahungu wanajua haya mambo. Ni masafa ambayo akili ya kawaida hayawezi kukubali, lakini mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyakata masafa haya kwa Kwa baadhi ya muda wa usiku mpaka mbingu ya kwanza. Pale akapokelewa. Kwa mujibu wa riwaya zinazungumza kwamba alipokelewa pale na baba yake Adam, aliletewa roho yake, yupo pale anamkaribisha, kwa sababu mgeni lazima apate wakaribishaji. Katika wingu wa kwanza akamkuta Adam tayari anamsubiri pale ampokee. Pale akakutana na malaika malakul maut, akamkuta pale Jibril. Bwana Mtume Muhammad akataka kujua huyu malaika aliyokuwa hapa ni malaika gani. Jibril akamwambia huyu ni malakul maut. Sema hebu twende tukamuulize kidogo, vipi anachukua roho za watu wote. Alipofika akamuonesha chombo alicho nacho, akamwambia dunia yote ni kama hichi kipo kwenye kiganja hapa. Kwa hiyo kila nyumba mimi naipitia kwa siku mara tano, kila nyumba naipitia kwa siku mara tano, na nawapitia watu wake kwa siku mara tano, kuangalia huyu anatakiwa kufa muda gani. Kwa hiyo ni jambo rahisi sana kwangu. Na hilo sasa hivi falsafa tunaona sote, tunakaa hapa, mwenye flashi, mwenye simu yuko hapa anazungumza na mtu yuko Marekani. Tukizima switch moja hapo, taa zote za msikiti zinazima dakika moja zote, wala hushangai kwa nini. Mtu amekaa huko TANESCO akibonyeza mji mzima Dar es Salaam hauna umeme kwa dakika ile ile. Kwa hiyo usishangae mtu nyumba hii amekufa muda huu na muda ule amekufa na Marekani amekufa. Mambo ambayo sasa hivi teknolojia ameyafanya, kwamba mtu ana kidubwana kidogo ameshikilia, anaendesha mataa barabarani yote, anazima la kijani, akizima anazima kwa pamoja yote, anawaka mekundu. Ni mtu amekaa na control mwanadamu. Fama baluka bimakhlukin, kiumbe ambaye Mungu amemkalifisha kwa hilo. Kwa hiyo ni mambo rahisi, ni mambo ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio mustahil, kwamba malaika ana uwezo wa kutoa roho za watu kwa muda mmoja, watu zaidi ya 10, 20, maelfu malaki, mambo ambayo yanafanywa na wanadamu katika mgongo wa ardhi sasa hivi. Kuna vitu vinaendeshwa time moja na mtu mmoja sehemu zote, wala hamna anayeshangaa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo na yanawezekana katika uwezo wa Mungu, hakuna mustahil. Katika kudra ya Mwenyezi Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Mmoja katika watu mulhidin ambao wanapinga uwepo wa Mungu anaenda kwa al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi, anasema, mnasema kwamba kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Akasema, je, Mungu anaweza kuiingiza hii dunia kwenye yai? Angalia imamu anavyomjibu, anamwambia Mungu ana uwezo wa kuingiza dunia katika yai, lakini yai halina uwezo wa kupokea nguvu ya dunia. Mungu ana uwezo, lakini yeye je, yai lina uwezo kwa maumbile yake kupokea nguvu ya dunia? Halina uwezo. Kwa wengine kwa akili yako sema silibadilishwe, na maana likibadilishwa itakuwa sio yai tena, itakuwa ni kitu chengine. Yeye anataka dunia iingizwe kwenye yai. Anaambia inawezekana hilo kwa Mungu, lakini je, yai inayokabilia? Yai linalo uwezo la kupokea nguvu ya dunia? Na maana sio tatizo, si kwa Mungu, tatizo kwa hichi kitu chenyewe. Kwa hiyo ukisema kibadilisho hichi kitu, akamwambia basi itakuwa ni kitu chengine hicho, sio yai tena. Wewe umetaka yai libakie kuwa yai, alafu tuingize dunia ndani yake. Tukibadilisha itakuwa si yai, ni kitu chengine. Kwa hiyo mbele ya Mungu hakuna mustahil, isipokuwa je, kile kitu chenye kufanyiwa kinacho uwezo wa kupokea hayo ambayo yanataka afanyike. Kwa hiyo tukio hili la Mi'raj sio mustahil. Wingu wa kwanza akafika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiambatana na Na mtu ambaye malaika, kiumbe ambaye mwaminifu, akiwa ni bodyguard wake katika msafara huu. Katika riwaya zinazozungumzia kisa hichi, akafika wingu wa pili au mbingu ya pili, ambao ni masafa marefu vile vile, baina ya mbingu na mbingu ni masafa kuyakata hapa. Pale akamkuta, kwa mujibu wa riwaya, watu waliompokea na kumkaribisha pale ni Yahya na Isa ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Hao walimpokea pale pamoja na malaika wengine ambao walikuwa katika maeneo yale, wengi tu, kila mmoja akifanya shughuli yake. Safari ikaendelea mpaka wingu wa tatu. Pale wingu wa tatu akakutana na malaika wengine na mitume wengine. Katika riwaya pale alikutana na Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam, ndiye alimkaribisha pale kumpokea pamoja na mitume wengine. Sehemu ile akamkuta malaika wa ajabu. Anasema alikutana na malaika ambaye ana shekli ya jogoo na umbile lake limeenda, miguu yake iko katika ardhi ya mwisho na umbile lake la juu liko katika wingu wa mwisho. Bwana Mtume akamuuliza, huyu ni nani? Akaamba, huyu ni malaika anaitwa Diku. Huyu akiwika ndiyo majogoo yote ya ulimwenguni wanawika katika ule muda wa alfajiri, na akinyamaza ndo majogoo yetu. Kwa hiyo yeye ndo anaendesha majogoo, kazi yake huyu. Ndio maana katika Suratul Najm tunasoma walaqad raa min ayati rabbihi al-kubra. Hizi ndio dalili za Mungu alizoziona na ndio malengo ya msafara huu. Akaenda mpaka wingu wa tano, pale akakutana na malaika ambaye ana maumbile mawili kwa mujibu wa tarehe na sira inayozungumza kwenye tukio hili. Alikutana na malaika ambaye umbile lake la juu ni la barafu na umbile la chini ni la moto. La juu ni la maji, la chini la moto, na maji hayaingiliani na ule moto. Yupo pale. Viumbe vya ajabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambavyo ameviumba katika malaika alivikutana navyo, bali alikushanyiwa katika mbingu ya nne, na tukio lilofanyika kule ni kuwaswalisha malaika ambao wako kule. Aliwaswalisha malaika wa Mungu katika mbingu ya nne Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya ni katika mambo ambayo muhimu ambayo Bwana Mtume Muhammad alioneshwa katika msafara huu, na ndiyo malengo, kwa sababu safari hii ilikuwa na hadafu na malengo maalum kupelekwa Mtume Muhammad katika safari hii. Malengo yake makubwa kuoneshwa hii miujiza ya Mungu. Lengo la kwanza hili, kuoneshwa miujiza ya Mungu na viumbe vya Mungu na nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu. Hili ndio lengo la kwanza, sio msafara tu wa utalii, kwenda kuoneshwa nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, kuoneshwa huyu aliyomtuma ana nguvu gani, na kumpa thika, kumpa kujiamini kwamba ana nguvu kubwa nyuma yake anayoitegemea. Hii ndio malengo. Malengo si kwenda kumuona Mungu kama wanavyosema wengine, kwamba katika msafara huu moja ya ishkali kubwa inayopatikana katika tukio hili kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba alimuona Mungu wazi wazi. Taban, hili si sawa, na itikadi hii kwetu sisi ni kufuru, bali kwa Waislamu wote wenye itikadi sahihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuonekana. Hiyo ndio itikadi sahihi tunaisoma ndani ya Qur'an, bali hata tukio lenyewe tukilisoma Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, ambao tumeubariki pembezoni mwake. Malengo ni nini? Mungu anasema linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe miongoni mwa dalili zetu, tumuoneshe miongoni mwa uwezo wetu. Hajasema liyara Allah, la, linuriyahu min ayatina. Mungu alikuwa na uwezo kwamba aseme ili aje amuone Mungu. Hii ni khata, si sawa sawa, kwa sababu jambo la kumuona Mungu haliwezekani. Tunasoma sote katika kisa cha Nabiiullah Musa pale alipoenda katika mikati. Aya inazungumza hivi, tukio hili zuri linalotubainisha kwamba hili tukio la jambo la kumuona Mungu haliwezekani. Katika safari ya Isra na Mi'raj, malengo si kumuona Mungu, malengo kama zinavyosema aya, kuona nguvu na uwezo wa Mungu, dalili za Mungu, na dalili za Mungu si Mungu. Linuriyahu min ayatina. Hivyo hivyo katika surati An-Najmi, katika surati An-Najmi hivyo hivyo anazungumza, walamma jaa Musa limikatina wa kallamahu rabbu, pindi Musa alipoenda katika safari yake ya ahadi yake na Mungu, qala rabbi arini anzuru ilaik. Musa yeye aliomba sa kalimillah, yeye alimuomba sa Mungu, ewe Mungu, hebu nataka ni arini, nikuone, nataka nikuone. Musa aliomba, akaambiwa unzur, unzur ila aljabal arini anzuru ilaika qala lan tarani. Akaambiwa Musa, huwezi kuniona. Lan tarani. Wanafunzi wa Hauza wale ambao hawajasoma Kiarabu, Waarabu akisema lan tarani, kwamba huyo mtu hataki muonane tena, hutoniona. Lan tarani, sio la tara, lan tarani, hutoniona Musa. Hilo jambo haliwezekani. Lakini pamoja na hayo akampa amal, akampa matarajio, akamwambia basi kama ni hivyo, unzur ila aljabal, hebu angalia pale kwenye jabali lile mlima uangalie, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, kama ili jabali litaweza kuvumilia litabakia salama, basi na wewe utaniona, unaweza ukapata hiyo haki ya kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopeleka nguvu zake, sio tajalla alienda kama mfasiri alipokaa kwenye jabali, la, alipopeleka Mungu nguvu zake na tajalla alipopeleka nguvu zake katika ule mlima, ja'alahu dakka, lile ule mlima ukavurugika, ukasambaratika. Fakharra Musa saika, Musa akaanguka akazimia. Ukisoma katika tarehe anasema aliletewa, walishushwa malaika wote, kila malaika wa mbingu wa kwanza wote wakashuka, wakawa kila mmoja analeta tasbihi kwa nguvu. Sauti zile kelele zilimfanya Musa aanguke azimie. Falamma afaka qala subhanak, alipozinduka Musa akasema umetakasika ewe Mungu, subhanak, umetakasika. Tubtu ilaika, nimetubia, sitorudia tena ombi hili. Tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mwanzo kuamini. Kuamini nini? Kwamba Mungu haonekani, kwa sababu yeye ana imani tayari, ni mtume huyo. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ndio wa kwanza kuamini kwamba jambo hili haliwezekani. Sasa kama Musa aliyemuomba Mungu amuone ameletewa mtihani, imetokea hili, na Mungu mwenyewe amesema lan tarani, hutoniona. Kwa hiyo katika hii ishkali ya kwanza ni kwamba katika tukio la Mi'raj Linanasibishwa kwamba kule Mungu zikisomwa sura aya za surati Najm, walakad raa min ayatihi al-kubra, kwamba alimuona Mungu. La, thumma dana fatadalla fakana qaba kausaini, au alikuwa karibu na rehma za Mungu, alikuwa karibu na uwezo wa Mungu zaidi. Kule alienda kukutana na viumbe vikubwa zaidi kwa ukaribu zaidi. Alimuona Jibrail kwa umbile lake aliloumbwa. Kule alioneshwa pepo, alioneshwa moto. Hivi ndio alivyoviona, na hii ndio Qur'ani inatusimulia, kwa sababu kwa haraka haraka kitu kinachoonekana kinahitajia umbile, kitu chochote kile. Wasomi wa physics kema wanatuambia hivyo, kitu kinachoonekana kinahitajia umbile, kinahitajia sehemu, kinahitajia sehemu, kinahitajia umbile maalum. Sasa ukishamjalia Mungu sehemu, tayari umeshamuepusha na sehemu nyingine hayupo. Ukisema alimuona juu, ina maana muda huo chini alikuwa hayupo. Sehemu, makan, wayahtaju ila zaman, muda, kinahitajia umbile, jismun. Tayari ukisema Mungu akamuona kwamba Mungu alikuwa na umbile, na sisi tunasoma katika surati ndogo, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana umbile, hana mfano, laisa kamithlihi shay, hana mfano wa kitu. Kitu chenye kuonekana lazima kuwe na umbile na mfano wa kitu. Sisi kila mmoja hapa, kila mmoja ukimuuliza sema ana akili. Kila mmoja hapa, hamna atakayesema hana akili hapa. Kila mmoja anathibitisha mimi ninazo akili. Dr. Hungu, tukiwauliza wasomi, akili zenu ziko wapi? Tukiwauliza wasomi akili zao ziko wapi? Kuna mtu ataziashiria hizi hapa? Hamna, hakuna msomi aliyewahi kusema mimi akili zangu hizi hapa. Sijui Bwana Nyelo kwa sababu amesoma kule Urusi, kule Russia, pengine makuta ya watu. Anasema akili zangu hizi hapa, anaziashiria. Au kila mmoja sema mimi nina fikra. Na ukimuuliza fikra zako ziko wapi? Ataandika kwenye karatasi, yani maandishi. Fikra ziko wapi? Zinaonekana. Kwa nini vitu ambavyo tunavimiliki tunavyo kila siku, kila mmoja anasema mimi nina nafsi, nafsi inanisuta. Nafsi yako iko wapi? Takuonesha kifua, ukichana hapo nakutana na manyama manyama hapa ndani. Iko wapi nafsi? Haionekani. Sasa kama hivi vitu ambavyo Mungu ameviumba, nafsi, roho, akili, hewa, pumzi, hivi vitu vidogo hatuvioni. Sasa kwa nini huyu muumbaji iwe ni ngumu kuamini kwamba aonekane? Kila siku hapa kuna kitu tunakitumia kinaitwa sukari. Kila mmoja anasema hapa sukari tamu. Ukimueleza uko wapi utamu unaonekana, atakuonesha zile chembe, anasema hii ni sukari yenyewe. Hili neno utamu lipo linaonekana. Hivi ni vitu maani dhihinia tunavisoma, la wujudu lahu fil kharij, havipo nje, havionekani. Kwa hiyo kama Mungu ameumba vitu ambavyo havionekani na tunavitumia, kwa nini iwe ni ngumu kuamini kwamba Mungu yupo na haonekani? Kwa hiyo safari hii si malengo kwenda kumuona Mungu, safari kwenda kuoneshwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuoneshwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupewa nguvu Mtume Muhammad kwamba yeye ana jambo kubwa ambalo ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal faqad faza al-muttaqun. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sa'ala Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbi ayyul a'mali afdal? Faajabahu Allah, laysa shay'un 'indi afdal min tawakkuli alayya waridha bima kasamtu. Katika moja Ya mambo makubwa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
miongoni mwa mambo mengi ambayo amemuomba Mungu ambayo yametokea katika safari hii, ambayo kama tulivyosema ni mambo mengi, ikiwemo akwali kwamba moja ya mambo yaliyofanyika ni kufaradhisha swala tano katika msafara huu mtakatifu, ambao tulikuwa tuseme kabla katika utangulizi kwamba tukio hili lilitokea katika baadhi ya riwaya ya mwaka wa tatu baada ya kupewa utume, pamoja na kauli nyingi, mwaka wa pili, wengine wa tano, wa saba, lakini riwaya ya Ahlul Bait kupitia Amir al-Mu'minin mwaka wa tatu baada ya kupewa utume, na mwaka wa tano ndo akazaliwa Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam. Hii ndio kauli maarufu katika wanazuoni wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika tukio hili ambalo linafungamana na tukio tulisema kwamba la kupewa utume Mtume Muhammad, ambao ndani yake kuna khilafu. Ndugu zetu wanasema kwamba mtume alipewa utume mwezi 27 mwezi wa Ramadhan, lakini wanazuoni wa Ahlul Bait kwamba utume alipewa katika mwezi 27 wa Rajab. Na hii dalili za ndugu zetu kwamba kwa sababu ndio imeshuka Quran, shahru Ramadhan allazi unzila fihi alquran, haina mushkil, haina mushkil. Quran imeshuka mwezi wa Ramadhan. Kushuka Quran na kupewa utume ni vitu viwili tofauti. Inaweza kutangulia kupewa utume mwezi wa Rajab, halafu mwezi wa Ramadhan ukaanza wahai moja kwa moja wa kushuka Qur'ani, kama ilivyo kwa maulama wa Ahlul Bait kwamba alipewa utume mwezi 27 Rajab, na hapo ikaanza kufanya mlinganio wa siri na kuwatangazia watu dawa ya siri mpaka mwezi 27 Ramadhan ndipo ilipoanza kushuka Qur'an. Na hii ndiyo wanayozungumza maulama wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nilitaka niliweke wazi hilo kabla sijashuka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimati az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qa'idil hurr al-muhajjalin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn zainul abidin wa Muhammad al-Baqir wa Jafar as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali ar-Ridha wa Muhammad ibn Ali wa Ali ar-Ridha wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad والحسن بن علي والقائم الحجة المنتظر صلاة الله وسلامه عليهم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Kwa baraka ya masiku haya ya mwezi huu ambao tunamaliza mwezi wa Rajab, inshallah tumwelekee Mungu, tumuombeni Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutulinda na tukukinga na haya maradhi ambayo yametukabili katika miji yetu, katika nchi yetu, katika nchi jirani. Allahumma arzuqna tawfika at-ta'a wa bu'da al-ma'siya wa sidqa an-niyya وعرفان الحرمة، أكرمنا بالهدى والاستقامة، سدد ألسنتنا بالصواب والحكمة، املأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، طهر بطوننا من الحرام والشبهة برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأقم الصلاة.